So hakuna yule ambayo anaweza sema la kwamba amefikia ukomavu, amefikia lengo ambalo Yesu Kristo anataka. Kila mmoja anaenda vile Roho Mtakatifu anamuongoza. Kuna wimbo ninaimbanga na iko kwa kitabu inasema step by step, hatua hatua. So kila step tunayoenda Roho Mtakatifu ndio anatuongoza. Moyo wetu itafika ukomavu, au si ati la kwamba tumefika, hatujafika kamwe. Kuna mambo ambayo tunastahili kupitia ndiyo tuweze kufika. Glory be to God. Onaye tusije tukisimama pali tuko, tunastahili kuendelea na mwendo. Glory be to God. Tunastahili kuendelea na mwendo. Wale ambayo wamefikia pali wako, wamefikia katika wokovu. Oh, mimi nilishapata wokovu na lakini hakuna jambo lolote anayofanya huyo mtu hataweza kufikia ukomavu. Huyo mtu bado atakuwa mtu wa kukunywa tu maziwa. Glory be to God. Oh, last time tuliona la kwamba jambo ambalo linaweza kutuwezesha tufike katika ukomavu ilikuwa la kwamba when we occupy ourselves, we have to occupy ourselves with the word of God, tukifuata neno la Bwana, tukitenda kulingana na vile neno la Bwana linapotuambia. Jambo la pili, tuna purify ourselves. Oh, wakati huo tunajaribu ili tuweze kukua safi. We pursue righteousness, we pursue holiness. And our Lord Jesus Christ is holy. Our God is holy, and he wants us to be holy as he is holy. So when we want to reach maturity, we have to try our best to be holy before our God. Glory be to God. We have to occupy ourselves even with prayers. All the time you are praying, you are praying, you are coming nearer to God. You are following God. Every step that you are making, you are together with God. Hallelujah. Jambo la tatu tukaona la kwamba we have to be watchful. Watchful matters a lot. When you are watchful, you have the spirit of discernment, because you will not easily fall away. The things of the world will not easily entangle you because you have that spirit of discernment. You are watchful. Glory be to God. Kwa sababu saa yote Yesu Kristo anaweza kuita. Yesu Kristo anaweza kukujia. Glory be to God. Oh, hatujui saa vile ataweza kuja. Wengine watapata kama tayari washalala. Na I'm telling you, it is better for us that we sleep when we are in the right hand of Jesus Christ. So let us be watchful, so in a way that will make us to be in a right hand of Jesus Christ. Wakati tunalala, tunalala tukiwa kwa mkononi wa Yesu Kristo, ambayo itatuwezesha akikuja aweze kutuamsha tu. Maandiko inasema la kwamba tutaamushwa na parapanda inapolia. Oh, pale pale tumezikwa itatingika na kaburi yote itapanuka na wafa wataweza kuamka. So let us be watchful. Glory be to God. Tusije tukirudishwa nyuma na vitu vya ulimwengu. La nne ni tuweze kukua waabudio kila wakati. Tunaabudu Mungu kila wakati, tunatukuza Mungu wetu, tufanye mambo ambayo yanaabudu Mungu. Kazi yetu iweze kuabudu Mungu. Matendo yetu yaweze kuabudu Mungu. So wapendwa, we have to follow the ways of becoming mature before the Lord. Paul akasema la kwamba mimi sijafika, mimi sijafika, lakini ninatimia mwendo, ninatimia mbio ili niweze kufika. Tukisoma Wafilipi 3, tukisoma Wafilipi 3, Wafilipi 3 from verse, tuanzie from verse 11. Wafilipi 3 from verse 11. Ukifika hapo unaweza soma.
Biblia inasema hivi: ili nipate kwa njia yoyote kufikia kiama ya wafu, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Hallelujah. This is Paul saying, not that I have already obtained all this, or I have already been made perfect, but I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me. Glory be to God.
Hallelujah.
Si ati la kwamba tumefika. When I'm speaking about maturity, not that we are all mature. Even if we look to ourselves, those who are saying that they are holy, they cannot become so holy before the Lord. No one can say that he is so holy. Hallelujah. But this person can say that I'm trying my best to be holy, which means we are pursuing holiness. We don't want to strive back and walk according to the worldly people, how the people of the world are walking. But we are trying our best. We are moving from their status, but we are following the status of God. Glory be to God.
Hallelujah.
Not that I have already attained or am already perfected, but I press on, press on. Hiyo jambo iliweza kunifurahisha sana. Oh, usikalie tu pale umefika, but press on. There's something is ahead of you. Kuna jambo ambalo linakungojea hapo mbele. So hata ikiwa mambo iko ngumu aje, even though things are becoming worse before you, then it is becoming more harder before you, but try, press on. Glory be to God.
Hallelujah.
Paul akaweza kupress on. Tunajua la kwamba Paul aliweza kuwa muuaji. He was a murderer, but God revealed himself unto him and showed him that he is the only way. Glory be to God. Hapo akaweza kusema la kwamba I cannot make confidence in the flesh. I cannot make confidence in the flesh again, because kama inaangaliwa wale ambayo waliweka ujasiri wao kwa mwili, mimi nilikuwa mmoja wao. Paul alikuwa mmoja wa wale ambayo waliweza kuweka ujasiri wao kwa mwili yao. But wakati Yesu Kristo aliweza kumfunulia njia ya ukweli, yeye akaachana na hao wote. Glory be to God. Na akasema la kwamba now that I have received Jesus Christ, not I that I live, but Jesus Christ lives in me. Glory be to God. So when I speak about maturity, this leads us that we should try our best in occupying ourselves with the things of the heaven, with the things of heaven. We should occupy ourselves by prayers, reading the Bible, or having knowledge about Jesus Christ. Glory be to God. Hallelujah. We want to look at how can somebody know that he is mature? How can somebody know that he is mature? Ili uweze kunini uweze yani kufanya mambo ambayo inastahili kwa Bwana. How can somebody know that he is mature or he is becoming mature? Because reaching maturity is not that easy. It is not that easy. Even some leaders, they are not mature. Even the bishops and the pastors, some they have not reached maturity. But this, we are being put to be leaders, to encourage people, to lead people, and we have to try our best to be mature. Glory be to God. How can we be mature? We can know that we are mature when we are following the will of God. By following the will of God. Yes, you are saved. We are saved. We acknowledge Jesus Christ as our personal Savior. Are we truly doing the wills of God? Or we are just following the way of salvation without doing what God wants us to do? So we have to do the will of God. In the book of John 4:34, John 4:34, this is Jesus saying that my food is to do the will of God. This is Jesus saying. And Jesus is showing us the good example that we, those who follow him, must do. Those who follow him, those who eager him, must do according to his will. John 4:34, can you read it?
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyonipeleka nikaimalize kazi yake.
Bwana Yesu asifiwe. So wakati tunafanya mapenzi yake Bwana, unaona tu la kwamba hii kazi ninayofanya ni mapenzi yake Bwana.
Utagundua la kwamba you are encouraging yourself. Like now I'm preaching to you and also to me, because the word was written for you and for me. And before I deliver this word to you, it has already ministered unto me. A good preacher must first receive the word and apply it unto himself so that he might give it to others. Hallelujah. Vile Paul akasema la kwamba na neno hili ambalo mmesikia nikiwaambia, shikilieni ili muweze kunini kupeana hata kwa wengine, muweze kunena kwa wengine pia. So wakati tunasoma tu maandiko, lakini hilo maandiko haliwezi kutuhudumia kwanza. Kama neno umesoma lakini haliwezi kukuhudumia kwanza, lengo lako ni kupelekea watu, hiyo wewe hakuna jambo ambalo unafanya. Glory be to God. The word should minister unto you first before you deliver it to others. Hiyo ndio maana Yesu Kristo akasema sio wote wanayoita Bwana Bwana wataingia, naye ni wale ambayo wanatenda kulingana na mapenzi ya Mungu wetu, mapenzi ya Baba yangu, mapenzi ya Baba inafaa. Oh, kama you can, if you cannot apply the word to yourself, if you cannot read the word and let the word minister unto you, so you are reading the word is quietly in vain. Glory be to God. You have to allow the word to minister unto your heart so that your heart may be growing stronger and stronger. That is pursuing or pressing on, like Paul said, I press on. You are pressing on by reading the Bible, by reading the book of God. Glory be to God. So Jesus said, my food is to do the will of God and to finish the work that my Father has given unto me. So sisi wote wapendwa, tuliweza kuitwa. We were called. Na kama tuliitwa, naye tunastahili kufanya kulingana na vile Mwenyezi Mungu alituita. Hakutuita tu tukae ndee. Many Christians, they are just knowing that coming to church and going, hiyo ndio salvation. That is not salvation, wapendwa. You have to try your best, even at your own time, taking the Bible, reading it keenly, understanding the word of God. Hallelujah. Wengi wakishatoka kanisani wanaenda kuweka Bible hapo, hata wana time ya kusoma hiyo maandiko tena. Hawajali na wanasema la kwamba oh, nimeokoka. That is not the will of God. We have to do the will of God and to finish what Jesus Christ left us to do. Glory be to God. Oh, katika Ephesians hii ni jambo ambalo Paul aliweza kunena because ilikuwa ndani yake. Ha? Ilikuwa ndani yake. Aliweza every letter that he wrote in the Bible akaweza kusema I Paul, an apostle of Jesus Christ. I am apostle of Jesus Christ by the will of God, because aliweza kugundua la kwamba for him to be an apostle ilikuwa ni mapenzi ya Mungu ndio akakuwa an apostle. So alikuwa anafanya kazi ili akaweze kukamilisha ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu amempatia. Mungu ametuappoint kwa kazi. The work that we are appointed to do, we have to fulfill it. Glory be to God. My prayer is to fulfill the appointment that God has given unto me. And now I can say that I'm a pastor of Jesus Christ by the will of God. Nakwambia la kwamba for you to be saved, it was the will of God. Yesu akasema la kwamba hawa watu ulinipea because it was the will of God. Hakuna yule ambayo amepotea, ni moja tu ambayo alikuwa ni mtoto wa Ibilisi. So it was the will of God for you to be a Christian, for you to be saved. So for us to be saved, we have to follow the work of salvation. We have to press on. We should not get tired. We should not be afraid. Even whatever is coming on our ways. When you want to strive back, wakiona dhuruba inawakujia, they are striving back because of the much temptations that are coming to them. Glory be to God. Hallelujah. So we have to do the work of God. Paul akaona la kwamba I am chosen. I did not choose myself, but I am apostle because of the will of God. So you are a child of God by the will of God. You are saved by the will of God. So we have to do according to the will Of God. Glory be to God.
Hallelujah.
Paul akasema la kwamba not I that I live, not I that I live, but Jesus Christ who was crucified because of me. Now I am crucified together with him, so that not I that live, but he lives in me. Ili niweze kufanya mapenzi yake. Haleluya. Ili niweze kufanya mapenzi yake. Hapo utaweza kusoma Galatians 2 verse 20. Utaweza kusoma at your own. Not I that live, but Jesus Christ lives in me. So wakati ambayo tunataka kufuata mapenzi ya Bwana, kutimiza mapenzi ya Bwana, not you that will do it, but Jesus Christ lives in you and he will help you to do the will of God. Yeye aliweza kukamilisha kazi yake ambayo alikuwa ametumwa hapa dunia ili afanye, naye akatuachilia hiyo kazi. Wapendwa, let us not get tired. Glory be to God. Let us not get tired. All the time I do tell you that we all are leaders. Hallelujah. We all are leaders. Because whatever you will get from me or get from God, you will go out there and lead the others the same. Tell them the same. Tell them the ways of God. Hallelujah. Wakati unanena kuhusu Yesu Kristo, you are witnessing about Jesus Christ. You are doing the will of God. Hallelujah. Oh, siku hizi sio kama ya kale ambayo tulikuwa tunakimbilia kuhani, na kuhani ndio anatuendea kwa the curtain. Anatuendea in the holy place. But today the Lord has already poured his blood for us, and that blood of Jesus Christ it will enable us to go with it to the holy place. Glory be to God. Church is where we come together and gather together and encourage one another. We encourage one another. Work is not only for pastor. This is not only for pastor. Glory be to God. Hallelujah. It is not for only I. Me, I deliver what I am given to you. And you also, you will put it into practice so that you will deliver them unto others. Hallelujah.
Hallelujah.
Ili tuweze kuzaa matunda iliyo bora. Kuzaa matunda ni nini? Tunazaa matunda, tunazaa tunda la Roho. Hata huko nje tunaonyesha watu sisi ni wa Mungu. Sisi tumeokoka. So not you that live, but Jesus Christ lives in you and he will help you. Hallelujah. Jambo la pili, what makes us to know that we are becoming mature? When we believe in Jesus Christ and believe in his works. Hallelujah. Tukiamini Yesu Kristo, not just believing. Oh, wengine wanadhania la kwamba wakati nimesakiri Yesu Kristo, hiyo ni kuamini Yesu Kristo. So tunastahili kuamini Yesu Kristo pamoja na matendo yake, pamoja na neno lake. Lazima tuamini neno la Bwana, tulifuate na tuliweke kwa matendo. Glory be to God.
Hallelujah.
Oh, kama tunasomanga tu maandiko na hatuwezi weka kwa matendo, we are not believing in Jesus Christ. Believing in Jesus Christ is following the footsteps and the works that he is doing. Hallelujah.
Hallelujah.
Like now in the book 3:16, maandiko inasema la kwamba for God so loved the world that he gave his only begotten son, whoever believes in him will not die but have everlasting life. Ili aweze kufanya mapenzi ya Bwana. Glory be to God. So we have to believe in Jesus Christ. Hebu tusome John 10:24. John 10:24. Believing in Jesus Christ, in his words, in his work. These three things we have to believe. We believe in him. We believe in him that is the Son of God. And we have to believe in his word, the word that he said unto us. And we must believe in his works, the works that he was doing. Like now we can read how he was healing the sick. He was healing the sick people. And we have to believe Jesus Christ is the healer. His work we have to believe. Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hebu somea hapo John 10:24 to 28.
10. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. 25. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya Kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. 26. Lakini ninyi hamsadiki, kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. 27. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua na wananifuata. 28. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mkono wangu. Na libarikiwe neno.
Amen. So tunastahili kuamini kazi ya Yesu Kristo. Wakasema la kwamba Wayahudi waliweza kumkujia, na wacha nisome kwa Kiingereza pia. The Jews gathered around him saying, "How long will you keep us in suspense? If you are the Christ, tell us plainly." Jesus answered, I did tell you, but you do not believe. The miracles I do in my Father's name speak for me, but you do not believe because you are not my sheep. My sheep listen to my voice. I know them and they know and they follow me. I give them eternal life and they shall never perish. No one can snatch them out of my hand. No one can snatch them out from my hand. So, akaambia la kwamba the things that I am doing, the works that I am doing by healing the sick, by doing wonderful miracle things, I'm doing them because of my Father. My Father sent me to do them. And that one can acknowledge to you, that can give you knowledge that I am Christ. Glory be to God. Yale ambayo ninawaambia hata hamjasadiki, hamjaamini. Kwa sababu gani? Nyinyi sio wangu. Haleluya. Nyinyi sio wangu. Unajua la kwamba may I use a pastor, yani our pastors, wale ambayo hawawezi kuamini neno la pastors, they don't belong to that pastor. Hallelujah. If you cannot believe the word that I'm delivering to you from the Bible, know that you don't belong to me. And you will not listen unto me, even if I tell you what, even if I persuaded you, you will not believe. Glory be to God. Kuna pastor ambayo nilikuwa na yeye, aliweza kuniambia, "Caren, you know these people, even if you persuade them, they will not understand you. They will not understand you. You just deliver the word. Whoever will receive it, let him receive. But whoever does not receive it and put it in practice, leave alone because it does not belong unto you." Glory be to God. Hiyo ilikuwa ni wakati tulikuwa na yeye na nikaona la kwamba watu yani wanatoka toka, na hiyo ni jambo ambalo nimeiona. Glory be to God. Walikuwa wanatoka toka tu, tukiwafuata wanaleta excuse. Oh, pastor do this, pastor did that, oh, pastor said this to me, oh, pastor do, oh, amefanya jambo lile. Naye wakati tulikaa kama pastor, because I was one of the leaders, na tukasema kwa nini haya yote inafanyika, na akaniambia la kwamba hawa wote ambayo umeona wametoka, they don't belong to us. Surely I came to believe it. Hallelujah. Because yule ambayo ametoka kwako amekataa wewe, they don't belong to you. Yule ambayo ako na wewe and anaweza sikiliza neno lako na aweze kuweka kwa matendo, that person belongs unto you. So Jesus said that matendo yote ambayo nimefanya ingewaonyesha la kwamba mimi ndio Mesaya, lakini vile hamjasadiki matendo yangu, hamjaamini, basi nyinyi sio watu wa kwangu. You don't belong unto me. That's why you don't listen to my word. Those who belong unto me listen unto me and they follow me. They follow my footsteps. Hallelujah. Glory be to God. So wapendwa, we have to believe in Jesus Christ and follow his footsteps if we want to inherit the kingdom of God. Oh, popote saa zote onamfuata Yesu, oh nikilala, oh nikiamka, oh nikitembea, nikikaa,